Jina la mwanasiasa January Benson Kizito katika jimbo la Kigoma Kusini limeendelea kutaradadi, na kama ni nyota tunaweza sema imeng'ara kweli kweli. Zaidi ya nyota ya jaha katika jimbo la Kigoma Kusini, jina la January Benson Kizito likitajwa kila kona, takriban kata 16 zinazounda jimbo la Kigoma Kusini. Na baadhi ya wanachama na mashabiki wa Chama cha Mapinduzi CCM wakisema mwaka huu 2025 huenda ikawa ndio zamu ya mwanasiasa na kijana maarufu ambaye anahusika katika mambo mbalimbali ya kijamii na akishiriki katika Chama cha Mapinduzi na mambo mengine mengi zaidi, January Benson Kizito huenda ukawa ni mwaka wake naye wa kuweza kupata bunge katika jimbo la Kigoma Kusini. Haya yote wamesema wao, si mimi Mwinyi Haruna Mtula. Hii ni Nguruka TV, tusikilize nini ambacho wanazungumza, hasa jina la January Benson Kizito, kwa nini linatajwa sana katika jimbo la Kigoma Kusini kuelekea uchaguzi wa 2025.
Kwa jina naitwa Ahmadi Kapusi, katibu wa wazazi kata ya Uvinza. Leo tuko kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi hapa kwetu kata ya Uvinza.
Wewe una fan base kubwa, una watu wengi ambao wanakuunga mkono, ni kijana mwenye ushawishi mkubwa.
Ndio.
Unaliona wapi jimbo la Kigoma Kusini?
Jimbo la Kigoma Kusini ni jimbo la kimkakati. Jimbo la Kigoma Kusini, wananchi wa Kigoma Kusini kwanza wameshaelimika. Pili, wananchi wa Kigoma Kusini ni wananchi wanaangalia uwezo wa kiongozi ambao anaweza kuongoza. Sasa ni mapema, lakini nataka kuhakikishia ndugu mtangazaji, wananchi wa Kigoma Kusini wako makini sana kwa uchaguzi unaokuja, lakini kwa asilimia kubwa za upande wa urais, watu wa Kigoma Kusini tuna asilimia kubwa sana ya kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya, ambayo nikianza kuiongelea hapa nitaongea kuanzia sasa mpaka jioni.
Kuna baadhi ya kata watu watiania wameanza kupita. Uvinza uliwahi kusikia kuna watu wanapita?
Watiania ni jambo la kawaida, wanapita na hapa kwetu walishapita na sisi tunawasikiliza, lakini maamuzi yamebakia kwa sisi wajumbe. January Kizito ni mtu wa watu. January Kizito ni mtu ambaye anaguswa na maisha ya moja mmoja, anaguswa na maisha ya jamii, anaguswa na maisha ya taasisi. Ni mtu ambaye ukimwambia jambo analisikiliza. Ni mtu ambaye ukimtafuta masaa 24 kwa shida binafsi, shida ya chama, yuko tayari kusaidia. Ndio maana yupo kwenye mioyo ya watu. Tulimwambia January Kizito kipindi kama hichi awe makini na simu. Kuna mamluki wanataka kumharibia January Kizito. Lakini January Kizito mtafute WhatsApp utampata, mtafute kwenye mitandao ya kijamii utampata, tofauti na kwenye simu. January Kizito ni mtu ambaye anajali watu. Ukiniambia tatu bora, nitakwambia wa kwanza January Kizito, wa pili January Kizito. Ubunge ni marathon. Hatua moja muachie mwingine endelea, pili na tatu.
Wewe kipi unakiona ni muhimu kwa Kizito ambao unasema ndo namba moja kwako?
Kizito ni mtu wa watu. Kizito anajua, anaguswa na mambo ya kijamii. Kizito leo ukiwa na shida yoyote ya kibinafsi, Kizito anaguswa. Sasa nitakuwa mnafiki, nitamsema Kizito vibaya. Sipendi unafiki.
Kuna mtu mmoja anasema anatoka Marekani huyu, refu kweli kweli,
Sasa kama ni Marekani akagombea Marekani. Kama ni Marekani akagombea Marekani kwa Trump. Huku kwetu tunataka wazao wenye uchungu wanaojua jimbo letu. Tukimwambia tunahitaji hichi tunakipata. Yeye wa Marekani aende Marekani. Aende Marekani akagombea Marekani. Huku kwetu tunataka watu wenye kuguswa na maisha ya watu, watu wenye kuguswa na wagonjwa, maradhi, vifo. Leo mimi nikikwambia story ya Kizito ni basi tulipata msiba Mwanza wa kijana wetu kwa Sheikh Haruna, Sheikh wa kata amefiwa. Kizito alituchangia usafiri kumtoa yule kijana mwili wa marehemu Mwanza kumleta tukamstiri hapa. Nitakuwa mnafiki nikimsema vibaya.
lakini huyo mgombea inasemekana anajua sana Kiingereza.
Sasa kama anajua Kiingereza, huku tunajua Kiha. Kiingereza si huku hatujui. Akaongea na Waingereza wenzake. Huku Kiingereza hatujui.
Ni kwamba jimbo la Kigoma Kusini hamtaki wasomi,
Hapana. Kwanza hakuna jimbo lenye wasomi kama Kigoma Kusini. Wananchi wenyewe ni wasomi. Na ukitaka kujua kama ni wasomi, subiri uchaguzi ukifika, utaona atakavyoleta mgombea, watakapochagulia mtiania bora kabisa. Mwaka huu tunaleta mtiania wa Chama cha Mapinduzi bora kabisa. Bora, atakuja mgombea bora na watu watuamini.
lakini kuna watu wanasema kwamba wametumwa na mama.
Mama ana nafasi nyingi za uteuzi. Kama alikuwa anamtaka mama, angemteua tu. Unasikia bwana? Hii habari katumwa na mama, katumwa na mama. Msimzingishie rais wetu, mkamchafua kwa wananchi. Rais wetu ana nafasi 10. Kama anampenda rais wetu atamwambia usigombee, takuteua kuwa mbunge na uwe waziri. Kazi zinawezekana. Nachukiaga sana kiongozi ambaye anagawa watu. Toa sera zako, omba kura, usigawe watu.
Kiongozi anayegawa watu ni mhaini.
Kwa jina naitwa Margaret Mauki, mkazi wa Uvinza, kata ya Uvinza, kijiji cha Uvinza, wilaya ya Uvinza.
Leo tuko hapa kwenye sherehe ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tuna mwaka wa uchaguzi sasa. Unazungumziaje katika jimbo letu la Kigoma Kusini? Nini maoni yako?
Kwa kweli mimi maoni yangu ni kwamba miaka 5 tumevuka kwa shida juu ya ubunge. Tuna changamoto. Kwa kweli mimi kama mkazi wa hapa Uvinza, majina hayo matatu nilikuwa naomba kwa kweli tupige changamoto kwa wana wetu wa siasa ambao hawajaweza kukata tamaa, ambao bado wanapambania chama.
Unadhani angekuwa nani na nani ambao wametiania labda ungezungumza?
Kwa mimi, yani kwa ninavyoona, wa kwanza kabisa alikuwa Kizito.
Wewe kwa nini unamuona Kizito?
Kizito kwa kweli namuona kama ni mpambanaji, ni mtu ambaye hakati tamaa. Japo anaanguka, huu ni kama mwaka sasa anakwenda wa 4, lakini bado yuko pale pale.
Na kwa wananchi unamuonaje January Kizito?
Kwa kweli January Kizito ni kijana mshupavu ambaye mwenye kupenda chama na kupenda wananchi wake. Naona kama anafaa.
Kwa jamii inamjua January Benson Kizito
Hapa Uvinza tunamjua kwa sababu si mara ya kwanza kuja, na ameshakuja mara nyingi na anatusaidia sana watu wa Uvinza hata kwenye chama.
nje ya mambo ya kijamii pia?
Ndio. Lakini tu kulingana na mtu kusema kwamba muda sasa ukifika mtu anakaa kidogo pembeni ili wengine wazidi kuendeleza chama chetu cha Mapinduzi.
Unadhani wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini wanataka nini hasa? Na wewe umemuona Kizito anaweza kutatua jambo hili?
Kwa kweli Kizito anaweza kutuongoza tukaenda vizuri, tukawa na sisi ni katika watu ambao tunaweza tukaheshimika. Sasa hivi hapa Uvinza jamani, tuna changamoto nyingi. Hatuna soko. Cha kwanza kabisa tulikuwa tunaomba tupate shule, cha pili tupate soko. Leo hii Uvinza tumekuwa kama kwenye shimo, barabara leo zinapita kule juu. Kwa hiyo maana yake Uvinza ni kijiji ambacho ni cha kwanza kinachoeleweka, lakini leo hii kijiji chetu cha Uvinza kimetupwa kabisa, tumekuwa shimoni.
Kwamba unamaanisha maendeleo yamebaki Kibaoni sasa?
Ndio manake maendeleo yanapelekwa Kibaoni, ambako Kibaoni ni tawi letu sisi. Leo hii sisi tunapata dharau, tunadharaulika kwamba mko wapi? Kama kweli chama ni chenu, serikali ni yenu, mko wapi? Mbona hamsemi?
Unaamini January Benson Kizito akiwa mbunge hayo anaweza
Anaweza akafanya.
Nikushukuru sana.
Kwa majina naitwa Nasibu Hussein Bakari, mimi ni katibu tawi barabara ya Kasulu. Binafsi namuona Kizito anatufadhili sana. Niseme tu ulikuwa haujafika muda wake, sasa umefika muda wake. Tuko tayari na tuko tayari kumpambania sisi. Mimi kama mtendaji mkuu na mwenyekiti wangu tulishajaribu kuzungumza na tumeshakubaliana kwenye hilo. Bado tu tunatengeneza hamasa kwa mabalozi ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukamtumikia, tukampambania ili aweze kwenda kututumikia sisi kwa kuchukua mawazo yetu, kwa sababu
Nje ya kwenye chama Kizito anafahamika kwenye jamii.
michango yake inasemeka. Anapokuwa anatoa michango ya wazi kwenye halaiki, sisi tunaiona, na pia kabla hata wengine hatujawa viongozi tumekuwa ni muumini wake ambao tulikuwa tukiona kazi ambazo alikuwa zikizifanya ndani ya chama. Kwa mfano mimi kama katibu tawi nimefanya kazi katika mazingira magumu.
Kwa unavyomuelezea January Kizito, unavyomfahamu.
Ni dhahiri kwamba amekuwa muumini kabla hajawa kiongozi. Ninaamini hata akipata uongozi atashiriki, kwa sababu sio mara ya kwanza yeye kushiriki ambapo kula hazikutosha. Ameshiriki mara kibao, kula hazikutosha, lakini mwisho wa siku hakuhama kwa wananchi na kwa wanachama kwa ujumla. Kila mwanachama aliyekuwa akitoa shida zake alikuwa anamsaidia kadri Mwenyezi Mungu alivyomwezesha. Hana kiasi kikubwa cha kipato cha vile, lakini ni mtu mwenye kujitoa kwenye watu. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa kwamba huyu ni mtu sahihi ambaye yuko tayari kutusaidia sisi kama tukimpa nafasi. Kwenye mkeka wangu kwanza tunasema tunaanza na Januari kwa sababu anajitoa sana juu yetu sisi. Kwanza mtu anayetambua maeneo husika, kwa mfano January Benson Kizito ni mtu ambaye Toka hapa sisi tulipo na alipo yeye ni karibu, hiyo moja. Lakini jambo la pili ni mtu ambaye ameishi katika maeneo haya kwa ujumla wake akiwa anayatambua changamoto zetu, na ndio maana mpaka sasa tuko naye na anatambua na hajawa mbunge. Kwa hiyo tunaamini sehemu sahihi.
Kuna watiania wengine wanasikika huko ambao wametoka katika majimbo mengine mbali na wamekuja jimbo la Kigoma Kusini. Unadhani jimbo la Kigoma Kusini ni kama uyoga wa porini?
Nanichekesha mwandishi wa habari. Ni sahihi unachokisema, lakini kutia nia ni jambo moja, lakini kupitishwa ni jambo la pili. Sisi tutaangalia naye tufaa, huyo ndiye tutakaye kufa naye sisi kama sisi.